Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaonekana kwa vitendo kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba wananchi tushangilie kwa makofi mengi sana. Sijawahi kuona miujiza ya namna hii ya kupulizia dawa kwenye mashamba yetu ya pamba kwa kutumia drones zinazobeba dawa na zinapuliza mvuke ambao unaenda kuingia moja kwa moja kwenye majani. Hakuna mdudu hata mmoja ambaye atabaki akishambulia mimea yetu ya pamba. Naomba kwa niaba yenu wananchi wa wilaya Maswa, hususani katika kata yetu ya Senani, nitamke rasmi kumweleza Mheshimiwa Rais kwamba tutazalisha kufa na kupona pamba na tutazalisha kwa tija. Na katika mwaka ujao ama msimu ujao, ninaahidi wakulima hawa na wananchi hawa, baada ya kupata usaidizi wa trekta za kulimia, bomba za kupulizia bila kutumia nguvu, lakini drones za kupulizia, tutazalisha pamba kwa tija kuanzia kilo 1,000 katika ekari moja. Makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Ali Mabruki ni afisa kilimo wa Bodi ya Pamba, na Bodi ya Pamba tunatekeleza mradi wa Building a Better Tomorrow, jenga kesho iliyo bora, kupitia Wizara ya Kilimo, na lengo kubwa ni kuongeza tija kwenye zao la pamba. Na ili tuongeze tija ni lazima tuhakikishe yale mambo yote ya msingi ambayo yanaleta hiyo tija yanapatikana. Sasa Bodi ya Pamba tumekuja na program maalum, na kwa kata hii ya Senani ni kata ambayo iko chini ya mradi huu wa Jenga Kesho Iliyo Bora. Mradi ambao pia umeongeza nguvu kwa kuajiri maafisa kilimo kwenye kata hii. Sasa hivi kila kijiji kina afisa kilimo. Ukiacha afisa kilimo wa serikali wa kata hii, pia mradi huu umeleta maafisa kilimo katika kila kijiji kwenye kata hii. Lengo ni nini? Lengo ni kuwafikishia huduma wakulima, lengo ni kuwaelekeza wakulima kanuni bora za kilimo cha pamba. Lakini pia mradi huu pia unakuja na programu ya vifaa kwa ajili ya kilimo, ikiwemo matrekta kwa ajili ya kulimia, ikiwemo vifaa vya kupulizia kama hivi boom sprayers, zikiwepo ndege zisizokuwa na rubani kwa ajili ya kunyunyuzia, lakini yakiwepo mabomba ya mgongoni ambayo yatakaa hapa kwenye kijiji hiki na vijiji vingine vya kata hii kwa ajili ya wakulima kuja kuwazima na kwenda kutumia. Lengo la mradi huu ni nini? Lengo la mradi huu tunataraji kukifanya kijiji hiki na pamoja na vijiji vingine ambavyo viko na mradi huu kwa sasa. Mradi huu kwa sasa uko na kata kadhaa, lakini zitazidi kuongezeka. Tunataka kata hizi na vijiji hivi vitumike kama resource center, sehemu ambayo mkulima akihitaji hitajio lolote, iwe ni trekta, iwe ni bomba la kunyunyuzia, iwe ni jembe la kupandia, iwe ni jembe la kupalilia, atavipata hapa, ataazima, atakwenda kutumia na atarudisha pasina malipo ya aina yoyote.